Ndugu yangu, habari tena. Ni Jumanne nyingine nzuri na tunaendelea kujifunza kuhusiana na sanaa ya upendo, na tuko kwenye kipengele cha kwa nini mtu atoe muda wake, kwa nini mtu aache mambo mengine anayoyafanya na ajaribu kufikiria au kujifunza kuhusiana na upendo. Na leo tunaangalia kwamba mtu anapojifunza kuhusu upendo anasafisha nia yake. Njia mojawapo ya mtu kusafisha nia yake ni kujifunza kuhusu upendo. Wazungu wanasema purifying our motives. It is love that purifies our motives. Our motive for marriage, our motives for jobs, our motives why we want to unite with somebody. Nia zetu zinasafishwa kwa kujifunza kuhusiana na upendo. Upendo ni kifaa ambacho kinasafisha nia zetu. Na kwa hivyo ili tuufikie ukweli, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakifikiria kwamba ukweli wanaweza wakaujua kwa siku moja. Ukweli ni kwamba hatuwezi tukaufahamu ukweli wa mambo mbalimbali ndani ya siku moja. Ili tuufikie ukweli tunahitaji kujifunza. Kwa hiyo ukweli unafanya kazi pamoja na upendo. Tutakapo purify our motives, tutakaposafisha nia zetu kupitia upendo, tutaufikia ukweli. Kwa nini Kevi unasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu tutakapojifunza kuhusu upendo, tutaona tutakuwa na uwezo wa kuwasikiliza wengine. Watu wengine tumejiwekea mipaka ya kuwasikiliza wengine, mipaka ya kidini, mipaka ya kikabila. Lakini tutakapojifunza kuhusu upendo, tutaanza kuchukua nafasi ya kuwasikiliza wengine kwa kupurify our motives, na mwisho wa siku itatupelekea kwenye kujua ukweli. Ukweli tutaufahamu pale tutakapotembea kwenye maisha ya upendo. Nionyeshe mtu anayetembea kwenye maisha ya upendo, nitakuonyesha mtu anayeufahamu ukweli wa mambo. Asante sana na nikutakie siku njema.